Yo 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 yo, kuanzia sasa niite Konki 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 Master. Lile jina lingine la zamani tupa kule. Unatazama Kaskazini TV. We live your life man. You punch me one.
Si ndio? Sasa hivi anatumia jina la Konki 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 Master, na leo pia tuko hapa kuhakikisha kwamba tunajua mambo mengi kutoka kwake. Brother, kwa leo nianze kuita Dudu Baya au nianze kuita Konki Konki Master?
Ukianza na jina hilo ambalo tayari limeshazikwa utakuwa unakosea sana. Kwa hiyo niite Konki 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 Master.
Jina la Dudu Baya ni brand ya muda mrefu sana, lakini pia tukijaribu kuangalia hii brand ya Konki Konki Master ni imekuja soon tu hivi, au sio? Hivi haiwezi kukuletea matatizo yoyote kwa sababu Dudu Baya umeanza kuibrandi zamani na Konki Master tunaanza kuibrandi sasa hivi. Hamna tatizo yoyote ambayo unaweza katokea kwenye game lako la muziki?
Ilikuwa sio plani yangu mimi kulitumia jina la Konki Master kama official jina langu la stage name, kama jina langu la kisanii, lakini kutokana na nguvu kubwa jina hilo lililonao nimeonelea ni bora nilitumie, kwa sababu la kwanza nikiangalia kila mtu inakopita mtaani ananiita Konki Master. Pili, hata watu wote, iwe wanajeshi iwe polisi, wapi wapi, nikienda hata vitu wanajiita makonki. Wanaume wote wanajiita makonki, wanawake ndo wanajiita konki mistress. Ukija watoto wadogo wote wanajiita Konki Master, umeshanielewa? Alafu nikija show nyingi sana ambazo nimezifanya toka Konki ilivyotoka mwaka jana zinaitwa usiku wa Konki Master. Sasa kama mapromota wenyewe wanaandika Konki Master na watu wanajaa, sasa kwa nini situmie jina hilo likawa official? Na pili, nilikuwa nishalichoka kama jina la Dudu Baya kwa muda mrefu sana kutokana na jinsi inavyo sound na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni father, ni mtu mwenye mabadiliko kiumri, kifamilia na vitu kama hivyo, akili mpya, mwanga mpya, nguvu mpya. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sana jina la kutumia mpaka nilianzisha Mamba. Japo Mamba watu walikuwa wanaita Mamba, lakini nimeona Konki limetrendi dunia nzima. Ndio maana ulikuwa unaona hata kipindi kile hadi Nigeria watu wanatoa kwenye Instagram zao mambo ya Konki, kati anatokea Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo kwa sababu mimi najulikana Afrika Mashariki na Kati, na hii Konki imeenda hadi kule. Sasa sina sababu ya kutolitumia. Kwa hiyo sina hasara yoyote kwa kutumia Konki Master na nina sound vizuri. Sababu Konki ni mtu anayejiamini. Konki ni mtu asiyekubali kushindwa, asiyekata tamaa, mtetea haki. Ushanielewa? Konki ni watu kama kina Mandela, kina Nyerere, sio kina Gaddafi, watu kama hao. Hapendi kuonewa, hapendi mtu aonewe. Ndio kama mimi.
Okay, turudi kwa Konki Konki Master kuamua kumrudia Mungu, kitu ambacho pia Watanzania wengi walishindwa kuamini kwamba hichi ambacho ulikifanya ni kweli, na leo tumeamua kutafuta kwenye exclusive interview kwa sababu pia ambao wanatazama kwa Kaskazini Mix wanahitaji kujua ukweli kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na kwa sababu tuko na wewe na utaweza kuadhirishia pia kuhusiana na wewe kumrudia Mungu.